Mimi nilidiriki hata kumkabidhi miaka yangu miwili. Kaongea na Mungu pale bana, ikiwezekana ongea hata na Mungu akupunguzia miaka yangu miwili.
Maelekezo kwamba miaka miwili itoke bwana.
Kabisa apewe. Ule mtoto ni mzuri ase. So miwili tu hata akipewa 10 mi fresh tu yani.
Anastahili bwana.
Oa, ule mtoto mwanangu mi sidhani. Yani oa, nishaikutana na wadada wengi kibao, nishaikutana na warembo kibao, lakini kwenye maisha yangu na sitaongea polepole, sijawahi muona mwanamke mrembo kama Jeni Kishai.
Sasa bwana, wanangu wote mnaonifuatilia kokote pale ambapo nipata kwa usikivu mzuri kabisa, niite Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani kutokea 255 Tanzania. Nipo na wakali wa hizi kazi, hawa wanaitwa wakali wa hizi kazi. Bwana, mbele yako hizi sura sio ngeni. Upande wangu wa kushoto yupo bwana Chuga, upande wangu wa kulia yupo bwana Ludoya, anafanya poa sana kwenye Bongo Flava bwana, anakimbiza, ana ngoma yake hiyo moja kali, tutakuja kumsikia baadaye. Sasa nikukumbushe tu, tukiwa tunaendelea kuangalia video hii, usisahau chini hapo kubonyeza alama neno subscribe, share, like na comment ili uwe wa kwanza na mwanafamilia, tukiwa wote tukipata kila aina taarifa zinazotokea ndani na nje ya nchi ya Tanzania. E bwana mzee, kwema?
E bana, fresh sana.
Kama kawa?
Unyama bro.
Hujapendeza bado?
Ah, niko sawa.
E bwana Chuga, ingekuwa umependeza hapa angeanza kuwaka. E bwana mzee wangu vipi?
Kama kawa.
Unyama?
Unyama.
E bwana mzee umepoa, sio poa yani.
Amini amini, kwa sababu tuna jambo kubwa limetuleta huku. Kwa mimi nakusikiliza tu ndugu yangu, kwa sababu nina kitu ambacho nataka Watanzania wakijue siku ya leo, na ndio maana nimefika hadi hapa.
E bwana, tukianza na mzee wangu kwanza, unajua huyu ndo tuanze na Konta mwenyewe kwanza, mwamba. Ana baya. E bwana mzee wangu, kuna video yako moja hivi ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kiasi kwamba paka nje ya mipaka ya 255 nikimaanisha Tanzania, kuna media zilikuwa zina post bwana clip yako moja ili trend sana bwana mzee wangu, ukiwa unafanyiwa interview na dada mmoja hivi, afu mambo fulani hivi ya Kinyamwezi bwana yakatokea, mzee ukaenda mjini. Bwana, ilikuwaje siku hiyo mzee wangu?
Ah, kwanza namshukuru Mungu.
Naam.
Yaani namshukuru Mungu kwa kile kitu ambacho kilitokea, kwa sababu ulikuwa mwanzo wa kujua ndoto zangu na kutambua kwamba kumbe nina kipaji fulani. Umeona eh? Yule dada anaitwa Jeni Kishai. Hii ilikuwa hivi, ilikuwa mechi ya Simba na Nsingizini ambao nakumbuka Simba ni kama walitoa draw, walitoa sare kama sikosei. So baada ya pale mimi natoka ndani pale uwanja wa Taifa, nimetoka kuuza ice cream zangu ndani kule, mambo yajaenda sawa. Kwa nafika nje pale nakuta madamu anafanya fanya interview pale na washikaji hapa na pale. Kwa nikawa nimejikuta nimesogea pale. Unajua mimi nilikuwa katika muonekano fulani ambao unaweza kusema yani nilikuwa mchafu kuliko watu wote. Kwa hiyo
Yaani ulikuwa ufanani na wale watu wengine bwana.
Exactly.
Ushavuruga hapo business ya ice cream hazijauzika, yani uelewi.
Kitu kama hicho. So wakati natoka pale ndo nakutana sana ule la mama pale, oya, bana, watu kapiga story na mshikaji wetu huyo hapa, bana, kuhusu Simba na nini.
Ehe.
Kwa tukapiga piga story pale. Akacheki mbona kama ushaichezaga dubu ile korokoro.
Ile wanahitaji ile
Sijui kanyonde kule Kenya wanaita kanyonde, mimi nimezoea Kanyonde Kenya.
Kanyonde. Unaweka chenchi hivi afu yenyewe inazunguka inazunguka inatema, au ukila maana yake zinatema, ukiliwa na maana yake inaenda.
Sasa ile pale lile dubu lile la kuwa limechorwa wadada fulani, unakuta dada mwingine kaka hivi, dada mwingine kaka hivi. Kwa wakati ule dada ananihoji, mimi nikawa namcheki, afu nikashika, mbona mtoto mwenyewe mzuri kabisa yenyewe.
Kali anaelekea vitu vyako kabisa.
Oya. Ushaye kutana na demu ni mzuri mwanangu mpaka unaogopa hata kumsalimia.
Bwana.
Oa, ule Jeni Kishai ni demu mmoja mzuri. Yaani ule mtoto ule mimi nahisi kama basi ni kuumbwa. Ule Mungu alimuumba weekend wakati ameshatoka zake kwenye kazi za Jumatatu mpaka Ijumaa and then Jumamosi, so Jumapili ndio siku ya kanisa. Mungu akaamua sasa leo ngoja nisome Biblia alafu nimuumbe binadamu mmoja mwanamke, akamuumba Jeni Kishai. Kwa baada ya kumuona yule dada pale, mimi niliamua kufunguka ukweli. Baba na ukweli bana, hisia zangu ziko hivi na hivi na hivi, kama vipi. Mimi nilidiriki hata kumkabidhi miaka yangu miwili. Kaongea na Mungu pale bana, ikiwezekana ongea hata na Mungu akupunguzia miaka yangu miwili.
Maelekezo kwamba miaka miwili itoke bwana.
Kabisa apewe. Ule mtoto ni mzuri ase. So miwili tu hata akipewa 10 mi fresh tu yani.
Anastahili bwana.
Oa, ule mtoto mwanangu mi sidhani. Yani oa, nishaikutana na wadada wengi kibao, nishaikutana na warembo kibao, lakini kwenye maisha yangu na sitaongea polepole, sijawahi muona mwanamke mrembo kama Jeni Kishai.
Sasa maelekezo yalikuwaje sasa mzee wangu?
Maelekezo yalikuwa hivi.
Alielewa kodi?
Ah, mjomba.
Yaani kwa muonekano wako ulivyokuwa nao muda ule na yeye mwenyewe yuko kwenye majukumu yake, kodi ziliingia?
Unajua mapenzi ni hisia, eh? Alafu wanaume tumeumbwa kudanganyika kwa kuona na wanawake wameumbwa kudanganyika kwa kusikia. Kwa hiyo naweza nikasema labda nilimshawishi kutokana na maneno yangu mazuri ambayo nilimwambia, lakini pia yeye ikawa kama bahati, akanikubalia kunisikiliza, and then sijasema jamani alikubalia kuondoka na mimi.
Jamani, alimkubalia kumpa muda wa kumsikiliza, sio kumkubalia ombi lake, si ndio?
Exactly.
Kumsikiliza.
So baada ya pale tukawa tumeongea tukayajenga pale. End of the day madam aliniambia tu I'm gonna post this, but sikuwa following sana na ile story. Mimi nikaona tu hivyo kwa sababu unajua kipindi kile bado nilikuwa naishi maisha local, as in sikuwa na simu kubwa, I mean smartphone, so mimi nikawa nimeondoka. Baada ya pale ndo natembea tembea mtaani nauza ice cream zangu kama kawaida. One day natembea tu some places nikapatana na washikaji. Oh, mwanangu Chuga vipi? Bana fresh. Sasa mimi nishazoea kwamba mtu akiniita sana nataka ice cream. Kwa hiyo sana navyoenda pale ndo mtu, oh, mwanangu umetuheshimisha. Wewe unafaa kuwa mwenyekiti wa wanaume Tanzania nzima na nini. Kwani vipi? Kwenda sasa ndo washikaji wakaanza kunionyesha ile video bana. Kwa mwanangu unaenda viral sana na nini na nini. Baadaye nikaanza kupokea simu kutoka Marekani, nikawa napokea simu kutoka Djibouti. Nikaja nikapokea simu kutoka Uholanzi bana. Bana, hiyo siku napokea simu ya Uholanzi ndo nilidata.
Ese?
Bana, napokea simu, mtu anajua tu kusema noga mafuta, lakini hajui kuongea vitu vingine. Kwa hiyo nika appreciate kile kitu, nikamwambia Mungu asante kwa sababu ndoto zangu hazikuwa, yani mimi sikuwahi fikiria, unajua mimi sikuwahi kufikiria kwamba mimi nitawahi kuwa mwigizaji au sikuwahi kuwa na hisia kusema kwamba mimi ni comedian. Hapana. Kilitokea kitu kikatokea, nikajikuta nimekuwa trending. Then after hapo nikawa sina mawasiliano na ule madam tena. Kwa nikapatana na washikaji tu mtaani. Wewe mwanangu bwana una kipaji, oh, usiangushe talent kwa sababu tayari umeshakuwa na jina, na pia unaweza jaribu kufocus. Kwa nikaanza pale hapa na pale hapa na pale, nikakimbiza nikakimbiza. Namshukuru Mwenyezi Mungu mambo yakakaa fresh, nika trend hivyo, nikaja nikapata majanga, nikaja nikavamiwa maskani kabisa, nikaibiwa kila kitu. Oa mwanangu Ludoya hapo atakwambia yani.
Bwana.
Oa niliibiwa brother. Hiyo siku nakumbuka nilikuwa nimetoka studio, nilikuwa na mwanangu tumeenda kuandika ngoma. Manake hii ngoma ambayo tumeifanya mimi na mwanangu Ludoya inaitwa Milioni. Hii ngoma tuliifanya, nadhani tumeifanya hii ngoma ndani ya wiki mbili kama na siku kadhaa. Umeona eh? Tunaenda studio, tunakaa, tunaandika nyimbo, biti linagongwa pale, tunaandika nyimbo, tunaandika nyimbo, lakini the more naandika, yani unajua kuna feeling fulani zinakuja, naona kabisa hapana, maneno niloandika bado la mama hawezi kuyakubali kwa sababu mimi nataka nitengeneze kitu kizuri.
Roho inakataa.
Umeona eh? Kwa naandika sometime nafuta sijui nini, mara producer anakuambia ah, oh kesho mwanangu mnakuja, si unaelewa maisha yetu ni ya kuungaunga, umebolti mara umeenda hivi, gari yenyewe na kubolti kwenda mpaka studio, maana kutoka mimi napoishi mpaka studio pale tunalipa 25,000. Na bolti pale tunaenda tunalipa, tunafanya kazi studio, umeondoka umerudi umeenda tena hivi na nini na nini, mambo akawa ndo kama hivyo.
Mengi.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, baadaye tukaja tukaandika kitu kizuri. Nikamwambia mwanangu bana, mimi nataka niandike ngoma kuhusu Jeni Kishai, umeona, kwa sababu kusema kweli mimi nampenda, yani niache uongo, niache kujiproud eti sijui nini na nini.
Yeah.
Oa mimi kwa ule dada sina ujanja wanangu, kama kufa mimi nishakufa na kuoza pi.
Yaani huo ni mwingine.
Na ndo maana nilidiriki hata kuongea kwenye media kwamba Mheshimiwa Paul Makonda pamoja na wabunge ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa.
Bwana sasa Chuga huko tutakuja mzee wangu. Ngoja turudi kwanza kwa mtaalamu bwana ule. Huko tutakuja mzee wangu. Weka nukta kwanza.
Thank you.
Bwana mzee wangu ulifahamiana wapi bwana na mtaalamu bwana hapa katika harakati zenu, kwa sababu mshikaji amesema yeye harakati zake bwana alikuwa anauza ice cream. Sasa wewe bwana mambo ya mziki, huyu mwanaharakati anafanya biashara. Harakati zenu ziliwakutanisha katika nukta ipi mzee wangu?
Huyu mwanangu Laseko Chuga. Yaani tulikutana kwenye harakati zake pia za ice cream, kwa sababu mimi napambana na mishe zangu nafanyia Mombasa kule. Sasa kwenye harakati za yeye kuwa anakuja tukaonana. Kwa hiyo tulivyoonana tukawa washikaji, tulivyokuwa washikaji tukasema kila mtu ngoja kwanza aanze kufuatilia bio ya mwenzake. Kufuatilia bio yake mwamba naona amesogea sana mzee, afu anafuatiliwa sana.
Sasa mwanangu huyu jamaa kama ana kitu hivi unajua Tuka arrange, tukasema bwana sikia, yeye alikaa alinicheka, mwanangu sikia, mimi nataka nifanye ngoma. Nikamwambia poa, haina shida mwanangu. Tutaingia studio. Tukaingia kwa mwanangu Balio, huyo mwanangu anakaa kati huko Moshi Bar, anaitwa Balio. Kafika pale mwanangu tumetumia siku 12 kuandika nyimbo.
Bwana, nyimbo moja tu hiyo.
Yani nyimbo moja siku 12, kwa sababu mwanangu alichokuwa anakifanya yeye ni kila mstari anakuwa anamwandikia Jeni Kishai, alikuwa anafuta.
Yaani anaona bado.
Fia kipindi anaandika mpaka analia. Fia kipindi siku inaisha ameandika mistari miwili.
Bwana.
Huyo ndo Laseko Chuga unajua.
Bwana.
Kwa hiyo kwenye harakati katuchukua almost ya 2 wiki tunaandika nyimbo moja tu kumwimbia Jeni Kishai. Na mimi nilikuwa nampinga kwa sababu gani? Kwa sababu mimi naamini kwamba hapa town huwezi ukaroll bila kuwa na noti. Yeye anaamini kwamba da mwanangu yeye hana noti, sasa atafanya vipi? So unajua ni bora aendelee kueleza hisia zake kwa mchumba, lakini mimi nilikuwa nampinga kwamba nasikia haiwezekani. Lakini juzi kati watu wengi sana wamemsema alivyokuwa amepiga magoti kumuomba Jeni Kishai akubali ombi lake la kuwa mume wake. Watu wengi sana kwa mitandao wamekuwa wakipinga, wamekuwa wakicomment ujinga. Lakini mimi mwenyewe nikakaa kwa sababu pia naamini kwa mimi pesa ndo kila kitu. Lakini mimi mwanangu siwezi nikampinga, au sio? Nikamwambia mwanangu sikia, usiwaze mwanangu, sisi tutapambana kwa jinsi tunavyoweza sisi. Na ndio maana tumefanywa interview iliyopita pale nikakwambia tumeanza kuongea na uongozi na serikali na mbunge na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wa Arusha jinsi gani tuna uwezo wa kubadilisha ile Arusha ikawa inaitwa Jeni Kishai. Na kitu kingine ambacho watu wakijui, kuacha kupiga magoti. Mwamba ameandaa zawadi ya Valentine. Hii ni exclusive kabisa. Kwa mara ya kwanza anazungumza na yeye mwenyewe hajazungumza, na hapa anaweza hata akanimind. Ila ni exclusive kabisa kwamba Mwamba ameandaa zawadi kubwa sana kwa sababu ya Jeni Kishai, na soon tu watu wataiona live. Amejichanga, hana hela, amejichanga 100, 200, ameamua kumpa zawadi Jeni Kishai. Mimi najua watu wengi watazungumza, wataongea vitu vingi, lakini hii Valentine inaenda kubadilisha kila kitu, taswira nzima ya mahusiano yake yeye na Jeni Kishai.
Sasa mzee wangu, turudi kwenye swala moja. Bwana Chuga amesema kwamba kuna siku bwana mlikuwa mnarekodi ngoma studio. Kila bwana akiingiza vesi, wapi vesi zinagoma, anaingiza mistari na mistari bado. Kumbe bwana roho yake bwana inagoma kabisa, inakataa. Nyumbani bwana, kumbe mshikaji alikuwa anavuta kila kitu bwana. Bwana hiyo siku bwana unaweza kutuhadisia bwana ilikuwaje baada ya kutoka studio, mlivyorekodi, mlivyorudi, mlivyokuta hayo majanga, mlitoka studio mchana, asubuhi au usiku, mlifika nyumbani ilikuwaje? Mazingira yalikuwaje? Walioibiwa je, mlikuwa mnawafahamu au yani mkanda mzima kuna mtu anataka kujua bwana Chuga aliibiwaje bwana?
Kwenye kuhusu kuibiwa hapo, yani ni kitu ambacho kinaumiza sana kwa sababu mwenetu Chuga amepambana sana pa kupata simu kali, amepambana kupata kitanda, amepambana kuweka geto lake liwe kali, kuwe kuna TV nzuri, kuwe kuna bedi, sofa, kuwe kuna kila kitu, najua. Lakini cha ajabu mtu siku moja anakuja kuchukua vile vitu vyote. Alafu na kitu ambacho kimetuumiza zaidi ni kwamba pale ambapo wamekuja sio kumnywesha dawa.
Walimnyosha dawa?
Kumnywesha dawa. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye akawa amesinzia, wanaanza kuchukua kila kitu. Utakuambia sasa hivi ndo wameanza upya kununua vitu, wameanza upya kununua simu. Na sio kununua simu ni kwa sababu tu ya udhamini na sasa hivi ni balozi wa Pantaleo Coco Beach pale, na uongozi wake na management na meneja wa pale wakaamua kumpa simu. Sasa hivi ni ambassador pale. Kwa ina maana kwamba alikuwa hana simu mpaka sasa hivi.
Bwana.
Kwa hiyo kitu kingine ambacho napenda kuzungumza, sababu vitu vingine tushaieleza serikali na vinafuatilia, kwa kuvizungumza sana kwa undani itakuwa sio vizuri, sababu tushaiachia serikali iweze kufuatilia, na ukweli tuna hakika kabisa kwamba utajulikana nani alichukua, nani aliiba.
Yeah. Bwana sasa Chuga bwana, inasemekana bwana Arusha. Bwana mtazamaji, nakukumbusha tu niko na Chuga pamoja na Ludoya, mwanamuziki ambaye anafanya poa sana kwenye upande wa Bongo Flava, pamoja na mwanangu hapa Chuga. Mambo mbalimbali, maswaibu, panda kuinuka, twende mbele turudi nyuma, vitu ambavyo vimeweza kutokea. Bwana mtazamaji, nikwambie tu kwamba Chuga ana mpango au mkakati wa kumkatia mwanadada Jeni Kishai. Jeni Kishai. Bwana kuna eneo bwana liko Arusha linaitwa Mianzini. Bwana lile eneo kwa watu ambao mko Arusha, lile eneo bwana Chuga amepanga kumkatia mwanadada Jeni Kishai kwa ajili tu ya upendo, self love. Bwana neno moja kwa mwanadada Jeni Kishai. Najua hii video atakuwa amekaa tu anaitazama bwana, ya kweli hayo mzee wangu, na mpaka umeishirikisha serikali, na maana sasa umempenda mtu kupitiliza mpaka umtaka umkatie ardhi, ubadilishe jina la mkoa mzee. Toka tunaenda kidogo kinyume na serikali mzee wangu.
Nampenda. Yaani itoshe kusema kwamba nampenda Jeni. Yaani huwa bro, mimi nampenda Jeni kwa sababu yani kando na kuniposti, kando na kunishika mkono, kunipeleka sehemu moja. Yaani kuna wakati mimi nakaga nafikiria, hivi kwa nini nisingemjua Jeni Kishai hata miaka 10 iliyopita? Maanake mimi ningemjua Jeni Kishai Oa, mimi ningekuwa na mambo mengi sana kumalizana naye, lakini ningekuwa niko sehemu fulani, kwa sababu hata tukio la juzi kati ambalo limenikuta, na kuja kuvamiwa na kuibiwa na nini.
Mapema sana ningemalizana naye. Kwa sasa Chuga, nataka kujua kitu kimoja. Sijaelewa hapo. Uliibiwa ukiwa ndani, uliibiwa ndani ukikiwa hamna mtu, na hilo swala kunyweshwa hivyo vitu, sijui madawa, sijui nini, ulinyweshwa ukiwa umelala, ulipuliziwa au ilikuwaje mzee wangu? Sijaelewa hapo.
Hapana, iko hivi. Unajua baada ya kutrendi sana, baada ya umaarufu kuwa mwingi, kwa hiyo kukawa kuna zile gonga gonga sana mlangoni. Oh, mwanangu mwanangu mwanangu, unajua. Mi sio msanii mwenye maringo au sio star ambaye kwamba na nimejipata kiasi kwamba sasa sitaki hata kukaa na watu. Hapana. Mimi nakubali wanangu wote wanavyokuja maskani tunapiga story, kwa sababu Unajua wewe unavyokuja kwangu utanipa content.
Mnyamwezi yani.
Na kama utanipa content basi utanipa ushauri kwamba bwana mwanangu kuna vitu unavifanya, jaribu kwenda njia hii itakusaidia fresh. Kwa hiyo siku mimi nakumbuka baada ya kutoka studio nimekuja simu yangu ilikuwa 4%. So nikasema acha niweke simu charge then niende kuoga, alafu nikitoka kuoga nirudi wifi, maana pale kwangu ilikuwa sina wifi kipindi hicho. Bana nikaweka simu charge pale, nikachukua maji yangu niondoke kuoga. Kuna washikaji kibao tu walikuwa maeneo na nini na nini. Natoka nje pale, wanangu wamekaa pale tumpiga piga mastori. Muda huo nimeweka maji pale nataka nikaoge. Tunakunywa kunywa pale, walikuwa na majuisi pale na nini. Nikaondoka mimi nikaenda bafuni nikaoga. Oa. Natoka bafuni, wanangu wako pale pale nje. Natoka bafuni na maana nyumba nayokaa mimi sio yenye geti, ni nyumba tu ya vyumba vya kawaida vya nje vile. But tumeangaliana corridors. So natoka bafuni na kuja kwenda ndani kule. Sasa nikicheki draw iko wazi. Muda huo nimetoka, wakati nakuja nyumbani nilikuwa nimetoka kutoa 130,000 kwa kuna mshikaji ananidai 7,000, nikamgea na mlinzi 3,000 yake, nikabaki na 120,000. Kana nikaitupia kwenye draw. Draw ipo, na kwenye draw bado kulikuwa kuna vichenchi chenchi. Nakuja pale draw ipo wazi. Kwani nimesahau draw wazi? Hapana. Kuvuta draw, mbona draw haina chochote. Kucheki kitandani pale nilikuwa nimeweka simu, simu hamna. Kuna laptop ya mwanangu ilikuwa pale.
Ikatembea.
Oa, kulikuwa kuna TV iko hapo, kuna laptop, oa mpaka mafuta ya kujipaka mwanangu.
Wamebeba.
Oa. Mimi najipaka mafuta yangu pale, mimi najipaka brother, mimi mafuta yangu najipaka ukichanganya mafuta ya nywele, mafuta ya kujipaka, mafuta ya kujichua mwili fresh ukae fresh.